Nitoe shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya kwa kujali afya na elimu ya wananchi wake. Katika kipindi chake kifupi ambacho amekaa madarakani miaka hii mitatu, halmashauri ya wilaya ya Kilosa kiujumla tumepata mabilioni ya fedha ambazo zimeenda kuhudumia idara ya elimu, afya. Imejengwa kituo cha afya katika kata zaidi ya 8 ambazo zimeshakamilika, na kata ya Chanzuru ni mojawapo ya kata ambazo zimenufaika. Kuna kituo cha afya Ilonga. Lakini sio hilo tu, amejenga vyumba vya madarasa ambavyo vimeshakamilika sasa hivi. Kwa kata ya Chanzuru peke yake tuna vyumba, awamu ya kwanza tumeshakamilisha vyumba 5 na matundu 8 ya vyoo, na sasa hivi tunakamilisha, yako kwenye pipeline, iko hatua ya kuwezeka na finishing katika shule ya sekondari Chanzuru, vyumba 5 vya madarasa na matundu ya vyoo. Lakini sio hilo tu, tumepata juzi tarehe 25 mwezi huu wa 6, ambapo zimebakia siku 3 kufunga mfumo, tumepokea shilingi milioni 346 shule ya sekondari ya Chanzuru kwa ajili ya kuanzisha mabweni mawili na vyumba vya madarasa 5 kwa ajili ya form 5 na 6. Kwa hiyo shule yetu inaenda kuwa na A level. Sio hilo tu, tuko katika mpango sasa hivi, wakati wote hela ya SEQUIP itaingia na Chanzuru tunaenda kuwa na shule yetu ya sekondari. Madoto imeshajengwa shule na sasa hivi nao wamepata mabweni mawili na vyumba 5 kwa ajili ya form 5 na 6. Mabweni mawili na madarasa 5 ya form 5 na 6. Kwa hiyo tukisema kwa ajili ya elimu tu, juzi nimepata halmashauri nimepata bilioni 4 na milioni 500 kwa ajili ya shule za sekondari, na shule za msingi tumepata bilioni 3 na kama milioni 800 na sina exact figure, lakini ni kazi nzuri ambazo zinafanyika chini ya uongozi wa rais wetu. Kwa kweli kila mmoja nataka tumpongeze sana, anajitahidi sana kuhakikisha wananchi wanapata elimu, wanapata huduma bora za afya na huduma bora za maji. Tunavyozungumza sasa hivi kuna mradi wa bilioni 8 ambao utatekelezwa wa gravity water, na tayari awamu za kwanza kwenye manunuzi zimeshaanza. Utatengenezwa na MORUWASA kujenga gravity water, maji ya msesereko, ambapo utapeleka kijiji cha Chanzuru, kijiji cha Ilonga na mjini mpaka kijiji cha Kondoa. Kwa hiyo mradi nao uko mbioni kuanza. Lakini sio hilo tu, kuna barabara ambazo zinajengwa. Barabara ya Idete Mfuruni tumepata bilioni 1 na sasa hivi inaelekea kukamilika, bado kujenga kuweka zege katika ile sehemu korofi. Lakini kabla mkandarasi hajaondoka atatengeneza kilomita 3.5 zilizobakia za kwenda kutoka Mfuruni kwenda Idete, njia panda pale zitatengenezwa kabla mkandarasi hajaondoka, na tuna uhakika na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, kama serikali inafanya kazi nzuri sana, na sisi tunatakiwa sasa tumuunge mkono mama.